Kwa sababu mimi nilikuwa naamini, yani mimi
Mimi nataka mniambie Deo, mimi nataka mniambie tatizo ambalo linamfanya Isak ashindwe kufunga ni nini Isak?
nilikuwa naamini kama Isak alikuwa anacheza na Newcastle, timu ambayo sio, yani ilikuwa itengeneza nafasi nyingi, lakini bado alikuwa anaweza kafunga 10 plus goal, 10 plus goal.
20 plus kabisa.
Kwa nini Liverpool ambayo una wachezaji zaidi ya watano ambao wanaweza kukutengenezea wewe ukashindwa kufunga?
Sasa shida inayokuja hapo ni kwamba sawa, Liverpool ukiangalia ile eneo lao la mbele, sawa, lina players wengi ambao ni wana ego, unaona, yani wanataka wao kwanza, si ndio?
Sasa kuna kitu nilikuwa nazungumza na Maira asubuhi, tumalizie hapo eh. Wao kwanza, yeah.
Nitakumbusha msimu ambao Mo Salah alikuwepo, Sadio Mane pamoja na Firmino, kuna mpaka some rumors zilitoka kwamba Mane haelewani na Salah, si ndio?
Yeah.
Au Firmino haelewani na Salah kwa sababu Salah ana ego, yani anapopata mpira kwenye eneo la mbele anajifikiria yeye zaidi, si ndio?
Yeah, kabisa.
Salah akireceive mpira mbele, vision yake ya kwanza kabisa
Sio kuassist, ni kufunga.
sio kumtengenezea Isak, ni kufunga, si ndio? Sasa na kwa miaka hivi karibuni ndo maana imekuwa ikionekana sana Liverpool inabebwa sana mawinga. Yaani Liverpool kwenye miaka ya hivi karibuni hujaona mshambuliaji ambaye ametokea Liverpool either amefunga 15 goals plus, hujamuona kwenye hii miaka yote ambayo Liverpool amekuwa on fire, si ndio?
Ya hivi karibuni. Maira, muda umetupa mkono, tumalize hapo.
Kwa hiyo ni kama washambuliaji ambao wanasajiliwa pale Liverpool wamekuwa na wakati mgumu sana wa kufunga kutokana na ego ambayo watu wa mbele wa Liverpool wanayo. Kwa hiyo hata mimi pia simuoni Isak akifunga magoli mengi ambayo aliyafunga akiwa Newcastle, akiwa Liverpool kwa sababu.